Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kwenda ofisini pale kwa Nana Kandolo, akaniambia bwana, tumefanya mabadiliko benchi la fundi, kwa hiyo subiri uende tutakupeleka timu za vijana ndo. Nikamwambia basi nipeni barua, akasema hata barua, anasema tusikie tutakuita tu. Mwanasheria nani kaona msumbufu ananisumbua, sielewi anachonieleza.
Habari mtazamaji wa Boss TV. Leo tupo na Kocha Nassor Muhsin. Ungewaelezea watazamaji wa Boss TV kwa asiyekufahamu Kocha Nassor ni nani na ametokea wapi mpaka kufikia Yanga Princess? Labda ungetupa kidogo historia yako fupi ya ulipoanzia mpaka hapo ulipofikia. Karibu.
Asante sana ndugu mwandishi. Mimi Nassoro Muhsin Ndamka, nilikuwa mchezaji wa mpira wa miguu. Timu yangu ya mwisho kuchezea ilikuwa Vatican Shooting Star ya Kiwalani, timu ya kanisa mwaka 1988. Wakati namaliza kucheza mpira huo nilikuwa nafundisha vijana wadogo ambao wanaitwa Mzinga Boys. Katika ligi ya Temeke walikuwa wanaitwa Vituka Boys. Nikaja nikafundisha timu ya Kiglofani Sports Club ya Yombo Vituka, maarufu sana ilikuwa katika ligi ya Ilala. Nimekuja nikafundisha timu ya Talent Soccer Academy, ipo katika ligi ya soka ya Temeke mwaka 1970, 2015, 16, 17 ilikuwa kwenye ligi ya Temeke, ligi daraja tatu, ilicheza mpaka ligi ya mkoa wa Dar es Salaam ikiwa na vijana wadogo wadogo, kwa sababu mimi uzoefu wangu katika ufundishaji huwa napenda sana kumwandaa mtoto akiwa mdogo mpaka awe mkubwa, na uwezo huo. Baada ya kufundisha timu hiyo nikapata nafasi ya kwenda Alliance Soccer Academy Mwanza 2016 17. Baada ya kufundisha 2016 17 Alliance, bosi baada ya kupata matatizo nikapishana kidogo Kiswahili na viongozi waliobaki, waliniambia mpaka nimsubiri bosi arudi ndio niendelee na kazi. Nikarudi zangu nyumbani, nikaja kuendelea tena na Talent. Baada ya kuendelea na Talent nikapata timu ya Evergreen Queens ya Temeke. Evergreen Queens ya Temeke nimefundisha ligi kuu ya wanawake, nikainusuru kushuka daraja. Msimu uliofuata nikaiandaa nusu msimu, nikapata bahati ya 2019 kwenda Yanga Princess chini ya mwalimu mkuu Edina Lema. Edina Lema alivyonikabidhi timu 2019, yeye alikuwa kocha msaidizi wa national team, yuko chini ya Bakari Shime. Kwa hiyo muda mwingi alikuwa na timu ya taifa, mimi ndio timu nikaiandaa, nikaenda zangu Ruvuma kucheza mechi za kirafiki kwa ajili ya maandalizi ya ligi kuu ya soka nikiwa na Yanga Princess. Karudi tukacheza mechi tano za mwanzo, mechi nne za mwanzo tulishinda zote, mechi nne za mwanzo. Mechi ya tano nakumbuka tulifungwa na Simba goli 3-1. Ndio siku ambayo Yanga Princess watu walisema Karume kwamba ilicheza mpira mwingi sana kuliko mechi zote hizo ilizocheza. Baada ya kucheza mechi hizo na kwenda kucheza mechi za ligi, baada ya kumaliza mechi za ligi tukaingia kwenye kipindi cha corona. Tulipoingia kwenye kipindi cha corona ikabidi ligi isimame. Iliposimama ligi tukarudi zetu nyumbani. Kurudi nyumbani baada ya mapumziko wale watu wa kurudi, mimi nikawa sijapewa taarifa ya kurudi klabuni. Baadaye nikapigiwa simu na mwenyekiti wa mashindano alikuwa Kandolo. Kwenda ofisini pale kwa Nana Kandolo akaniambia bwana, tumefanya mabadiliko benchi la fundi, kwa hiyo subiri uende tutakupeleka timu za vijana ndogo. Sasa kwa taaluma yangu mimi nikanataka nipeleke timu za vijana ndogo itakuwa vizuri, kwa sababu nitawapa manufaa Yanga, kwa sababu mimi nina uzoefu wa kufanya nini? Kutengeneza vijana. Baada ya kukaa kipindi kirefu kuona hamna mawasiliano yoyote, nikaenda tena kuongea nao, kuongea nao, subiri, viongozi wananiambia subiri. Nikamwambia basi nipeni barua, akasema hata barua, anasema tusikie tutakuita tu. Nikakaa tena baada ya kuona kipindi kinazidi, nilivyoenda tena kuonana nao nimeona kuna usumbufu, nikapeleka barua ya malalamiko. Peleka barua malalamiko, ile barua ile ikawa haijibiwi. Kila nikienda pale ofisini nasumbuliwa, bwana katibu bado hajashughulikia, katibu hajashughulikia, katibu hajashughulikia, hajashughulikia. Nikamtafuta mwanasheria, mwanasheria kwenda akaanza kufuatilia haki zangu, kwa sababu mimi mkataba wangu ulikuwa unaanza 2019 mpaka 2022 ndio mwisho wa mkataba. Kwa na mkataba Yanga wa miaka 3. Baada ya mwanasheria kufuatilia fuatilia, mwanasheria naye nikaona msumbufu ananisumbua, sielewi anachonieleza, ikabidi nitulie. Kutulia, kwa hiyo sasa hivi nipo kwenye mikakati natafuta kama kuna uwezekano, kwa sababu najua uongozi wa Yanga uongozi makini wa sasa hivi chini ya Engineer S. Wakisikia malalamiko yangu na mimi kama mwalimu ambao nimefundisha Yanga katika kiwango bora, nadhani waliokuwepo Yanga 2019 wanajua, akiwepo team manager mpaka sasa hivi yupo Matabwasa, anajua uwezo wangu na jinsi gani timu tulikuwa tunaifundisha mimi nikiwa na Edina Lema mpaka hatua ile ilipofikia.
Mpaka mkataba wangu walivyonisitishia. Basi mimi naomba ajaribu kuniangalia kama mimi kocha wa Kitanzania, aangalie maslahi yangu, ikiwezekana wanipe maslahi yangu. Mimi mwalimu sina kinyongo na timu yote, wakati wote nitakapohitajika kufanya kazi mimi nafanya kazi, kwa sababu ndo kazi yangu kubwa, kufundisha mpira.
Kocha, umeelezea namna ambavyo ulivyoanzia na mpaka kufikia, lakini vipi kwa timu ya Young Princess? Uliwezaje yani mpaka kufika pale Young Princess?
Sababu ya kuingia Yanga Princess, mimi 2015 nilichaguliwa kuwa kocha wa timu ya mkoa wa kisoka Temeke, mashindano ya Airtel Rising Star. Tulipiga kambi Kibaha pale Filbert Bayi. Pale Filbert Bayi wakati nafundisha timu ya mkoa ya Temeke, Temeke Queens ya Temeke, tulikuwa na mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Siang, sasa hivi marehemu. Alafu kuna mwalimu anaitwa Miraji Fundi. Yupo sasa hivi yupo Iringa, anafundisha timu ya Iringa. Yule Miraji Fundi na kocha Siang, mimi ni watu ambao nimefanya nao kazi kwa muda mrefu sana, wananijua kazi yangu jinsi ilivyo. Sasa Yanga baada ya kubadilisha benchi lao la ufundi, maana Yanga Princess ilikuwa na kina Mohamed Hussein. Baada ya kuona matokeo sio mazuri, wakafanya mabadiliko ya benchi la ufundi. Wakamtafuta Edina Lema. Walipomtafuta Edina Lema, Edina Lema yupo kocha msaidizi wa soka la wanawake chini ya Bakari Shime National Team. Hajawahi kufundisha hivi vilabu chini. Kwa hiyo akahitaji atafute kocha mzoefu ambao wa soka la wanawake ili asaidie kazi. Bahati mbaya bahati nzuri, Msolwa wakati wa madarakani alimuita mwalimu Miraji Fundi mwanzo nawe kama kocha mkuu wa Yanga Princess. Mpaka usajili walifanya wote na Edina Lema awe kama kocha mkuu, Edina Lema awe msaidizi. Baadaye Msolwa akasemaje, kwa nini? Kwa sababu jinsia asiwe Edina kocha mkuu, Miraji awe msaidizi. Baada ya kufanya mabadiliko hayo, Miraji akaona hata Edina mimi nimemfundisha mpira mwanafunzi wangu, siwezi nikawa bosi wake. Alichofanya Miraji akaiacha ile timu akaenda timu ya Baobab ya Dodoma. Sasa katika kuhangaika kutafuta kocha ambaye ataenda kumsaidia Edina msaidizi, so nafanyaje? Ikabidi wampigie simu mwalimu Miraji Fundi. Mwalimu Miraji Fundi akasemaje, kuna mwalimu mmoja anaweza kufundisha zaidi ya mimi, au ninachokifundisha mimi na yeye anaweza kufundisha. Kwa sababu kwenye mashindano ya Rising Star sisi tulikuwa tunamwangalia anafanyisha mazoezi, akimaliza ndio sisi tunafanya nini? Tunafanya mazoezi. Kwa hiyo ikabidi akamwambia basi tafute mwalimu Nasoro. Mwalimu Nasoro nampataje? Sema ngoja nitafute mwalimu Sianga. Mwalimu Sianga alikuwa anafundisha timu ya Kigoma, Kigoma Sisters. Alipompigia simu mwalimu Sianga, mwalimu Sianga akampa namba yangu, wapa namba zangu wale. Mimi nikapigiwa simu na Edina Lema ikiwa chini ya mwenyekiti Madam Suzi. Alipopigiwa simu, aliponipigia simu Edina Lema nikaongea naye. Baada ya kuongea naye akaniambia njoo ofisi za TFF. Nikaenda ofisi za TFF asubuhi, tukakaa, tukaongea, tulivyokubaliana, mimi nikaanza kazi. Wakati mimi naanza kazi na iandaa timu, yeye anaenda Morogoro kujiandaa kwa ajili ya kwenda timu ya taifa. Hivyo ndio jinsi nilivyoingia Yanga.
Mtazamaji wa Boss TV, kama ambavyo umeweza kumsikia aliyekuwa kocha wa Young Princess, hiyo ndiyo safari yake fupi ya alipoanzia mpaka Young Princess kuweza kumpigia simu na kufunga naye mkataba, ambapo alianza kukinoa kikosi hicho kuanzia 2019. Bado mazungumzo yanaendelea. Kocha, unaweza kutuambia ni changamoto gani hasa ambazo umekutana nazo wakati wa kipindi chote ulichokuwa Young Princess?
Changamoto tulizokutana nazo na tuseme changamoto na faida tulizokutana nazo, ufundishaji wa watoto wa kiume na watoto wa kike kidogo na utofauti. Watoto wa kiume maumbile yao yapo special kwa ajili ya mazoezi, lakini watoto wa kike inabidi uandae. Lakini watoto wa kike wepesi sana wa kupokea mafunzo kuliko watoto wa kiume. Kwa hiyo kitu cha msingi hapo ambacho changamoto kwa tunazipata, watoto wa kike wana vikundi, wana urafiki vikundi vikundi. Kuna matatizo kama haya ya usagaji. Sisi kama walimu tulikuwa tunakaa nao wale wachezaji, tunaanza kuwapa taarifa, tunaanza kuwaelezea kabisa mapema. Sisi tupo kwenye mashindano. Yanga nembo yake kubwa. Umeona wewe mpaka unapata nafasi ya kuja Yanga, inabidi unatakiwa ufurahie nafasi hiyo. Unaoifanyie kazi nafasi hiyo ya kucheza Yanga, sababu Yanga nembo yake ni kubwa sana. Kwa hiyo kama utakuwa na michezo hiyo yote ya ajabu ajabu, tunakuomba acha. Fanya kazi ambayo iliyokuleta. Kwa hiyo tulikuwa tunajitahidi kupambana, ila michezo hiyo haiwezi ikazuilika moja kwa moja, kwa sababu wao wanapofanya wanajificha.
Ila sisi kwa walimu ukikaa ukiangalia unaona mchezaji maendeleo yake mbona sio mazuri. Ukiona maendeleo yake sio mazuri unakaa naye unamuelezea. Hizo ndio changamoto za watoto wa kike kwenye usagaji. Na changamoto za watoto wa kike kama mwalimu unatakiwa uwe nao kama wanao. Uishi nao kama wanao. Ndio utadumu nao. Lakini ukiishi kama sio wanao utapata nao tabu sana. Kipindi lazima wawe marafiki zako, kipindi cha kazi yako ufanye kazi yako. Ndio utaishi nao vizuri watoto wa kike. Katika changamoto ni hiyo tu.
Mtazamaji wa Boss TV, hadi kufikia hapa ndo tumehitimisha mazungumzo yetu na kocha aliyekuwa kocha wa Young Princess. Usisahau kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kwa kufollow Boss TV TZ, Instagram, Twitter pamoja na kusubscribe YouTube ili uweze kupata kilicho bora na kilichokuwa kizuri. Usisahau kudondosha comment yako pale katika vipindi vyetu. Hii itakupa fursa wewe kuweza kukupatia kile ambacho unakihitaji. Hii ni Boss TV.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.